Karibu katika mafundisho haya, vipindi hivi 12 vya kuchimba upya visima vya upako. Mafundisho atakayokuwa kwa wiki 12. Nakaribisha sana, tembee pamoja. Na pia nakujuza ya kwamba vitabu vyangu sasa vinapatikana kwenye mtandao wa Amazon, www.amazon.com/author/Steve wa Yesu. Unaweza ukajipatia chako, iwe ni ebook ya kusoma kwenye mtandao, hardcover ambayo wanakutumia kitabu kabisa kilichofanyiwa printing, na pia paperback. Karibu kwa mafundisho haya ya kuchimba upya visima vya upako. Karibu na Mungu akubariki. The Spirit of Truth, ama Roho wa kweli, Roho wa kweli. Na yale Father alikuwa anazungumzia yanaendana kabisa na Roho wa kweli. Ukiangalia mwanadamu, Mungu alipoumba mwanadamu, aliumba mwanadamu na akampulizia pumzi hai, Roho wake Mtakatifu. Huyo Roho wa kweli awe ndani ya mwanadamu. Na kwa ajili ya dhambi, Roho wa Mungu alimwacha mwanadamu, ndio tukawa si viumbe hai tena. Sababu mwanadamu ana sehemu tatu: mwanadamu ni mwili, mwanadamu ni nafsi, mwanadamu ni roho. Body, soul and spirit. So tulipoteza uhai, tukabaki mwili ni hai, lakini nafsi na roho zimekufa. Na ndio ile Father alikuwa anatumia neno mifupa mikavu, the dry bones. Wakati hatuna roho wa Mungu, roho wa kweli, tuko kama mifupa mikavu, tuko kama Biblia inatumia neno walking dead, ni watu wanaotembea lakini wamekufa. Tuko hai lakini hatuko hai, ni mifupa mikavu, kwa neno ambalo Father ametumia kwenye homilia yake na tukaelewa kwa undani sana. So Kristo baadaye anakuja kuchinjwa sadaka kwa ajili yako na kwa ajili yangu, na kabla apae mbinguni, soma Injili ya Yohane 16, Yohane 16 mstari wa 12 hadi 14, utaona Yesu anawaambia mitume maneno haya, anawaambia ninayo mengi bado ya kuwafundisheni. I have so much to teach you, but you cannot handle it now. Ninayo mengi ya kuwafundisha, lakini hamwezi kustahimili yote kwa pamoja. Imagine Yesu amekaa na mitume miaka 3, wamekula naye, wamekaa naye, wameona akitenda miujiza yote, wameona vipofu wakiona, viziwi wakisikia, viwete wakitembea, wafu wanafufuliwa. Lakini Yesu pamoja na hayo yote anawaambia, ninayo mengi bado ya kuwafundisha, lakini hamuwezi kustahimili yote kwa sasa, hamuwezi kupokea yote kwa sasa. Wamekaa naye miaka 3, amewafundisha, ametenda miujiza, lakini anawaambia bado hawajamaliza kumwelewa Mungu. Sasa mimi na wewe tulimaliza kumwelewa na katekisimu peke yake? Sababu wengi baada ya katekisimu tumebatizwa kipaimara huwa ni kama kwisha. Wengi wa Katoliki wanaona kama tumefika, bora anapokea Ekaristiya anaona niko sawa. Pokea Ekaristiya ni sehemu moja, lakini kama vile Father alisema kuna pasenti ingine 10 ambayo tunafaa kujazilia.
Nimekuwa nikifundisha kwenye mitandao somo ambalo nilikuwa nikiita Redigging the Wells of Anointing au kuchimba upya visima vya upako. Na kisima hicho ambacho ninachozungumzia ni mwili wako na mwili wangu. Mwili wako na mwili wangu ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Our bodies are the temple of the Holy Spirit. Vile kisima ukichimba, alafu baadaye watu waje waweke mawe, waweke takataka ndani, hakitatoa maji safi. Ndio vile miili yetu ambayo ni hekalu la Mungu inafaa kuwa likitoa uzima wa milele, the Spirit of God, Roho mleta uzima, nafaa kuwa tukizaa matunda mazuri, lakini ikijazwa mawe ndani na uchafu haitatoa uzima tena, bali inawezekana ikatoa uvundo au ikakosa kutoa kabisa chochote. Tumsifu Yesu Kristo. So nimekuwa nikiangalia redigging the wells, kuchimba upya visima vya upako, nikitumia amri 10 za Mungu. Kwa mfano, amri ya kwanza inasema nini? Amri ya kwanza, mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. The moment unaabudu miungu mingine, umeanza kujaza hekalu hili, kisima hiki na mawe. Kuabudu miungu mingine ni nini? Wale mlikuwa siku ya kwanza nilielezea. Leo sitaelezea kwa undani sana kwa ajili tuko kwenye somo tofauti. Lakini miungu mingine sio sanamu tu za kuchongwa. Katoliki wengi nafikiri vita naambiwa tunaabudu sanamu. Sio kweli. Hiyo amri ya kwanza ndugu zetu huwa wameichambua visivyo, na nielezea juzi sana kwenye kitabu hiki Notes of Division, nimeelezea kwa undani na kupeana vifungu vya Biblia. Amri ya kwanza ya Mungu inasema usiabudu miungu mingine, alafu anasema usiwe na mchongo wa kiumbe chochote kilichoko mbinguni, duniani wala kwenye maji. Sasa ndugu zetu ili watuambie tunaabudu sanamu, huwa wanagawanya amri ya kwanza mara mbili. Usiabudu miungu mingine inakuwa ni amri, na usiwe na michongo inakuwa ni amri. Na sivyo Mungu alimaanisha. Mungu alimaanisha usiwe na michongo kwa nia ya kuabudu. Ukiweka michongo kando, don't have an image of anything in heaven, on earth and in the water. Usiwe na mchongo wa chochote kilichoko mbinguni, duniani na kwenye maji. Inamaanisha usiwe hata na picha yako wewe mwenyewe. Kwa maana picha yako, kwa mfano kwenye kitabu changu Solace in Sorrow, hii ni image ya nani? Ya Steve. Ni kiumbe cha wapi? Duniani. Na alisema usiwe na picha na image ya kiumbe chochote mpaka kilichoko duniani. Kwa hivyo ukichukua literally vile ndugu zetu wanavyofanya, hata hii ni mungu mwingine. Kama una picha yako mwenyewe ni mungu mwingine. Kama una picha ya supu wako, your husband, your wife or your daughter, ni mungu mwingine. Kama una picha ya samaki nyumbani ni mungu mwingine. Ukichukua literally vile ndugu zetu wanavyochukua, lakini Mungu hakumaanisha hivyo. Mungu mwenyewe ndiye anaambia Musa achonge nyoka wa shaba, na Waisraeli wanaambiwa wakiumwa na nyoka lazima watazame yule nyoka ili wapone, na yule nyoka ni kiumbe cha wapi? Duniani. Mungu mwenyewe ndiye anaambia Musa kwenye hekalu achonge makerubi, the cherubims, na aweke pale kwenye sanduku la agano pale nyuma, wale viumbe wa mbinguni. Mungu hangejicontradict. So Mungu hakumaanisha michongo per se, alimaanisha michongo kwa nia ya kuabudu. Sasa kuabudu miungu mingine ni nini? Chochote unachopenda kuliko Mungu, hicho ndio kimungu chako. Na Father ametumia ile amri ya mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, akili yako yote, nguvu zako, pesa zako zote. Kama humpendi Mungu namna hiyo, kuna kitu napenda kuliko Mungu, hicho ndio kimungu, hiyo ndio sanamu. Kama unapenda pesa kuliko Mungu, pesa ndio Mungu wako, ndio sanamu yako. Kama unapenda mpira kuliko Mungu, mpira ndio kimungu chako. Chochote unachopenda kuliko Mungu inakuwa ndio Mungu wako. So the moment umeanza kuweka chochote kwa nafasi ya Mungu, ili hekalu umeanza kulitia mawe, umeanza kulitia uchafu, na unatakana uchimbe tena ili hekalu hili liweze kufanya kile Mungu alikusudia. Amri ya pili inasema Usilitaje bure jina la. Ni mara ngapi umeapa ukasema haki ya Mungu na umaanishi? Ni mara ngapi tumetumia Biblia hata kwa kotini tukaapa, yote nitakayosema ni ya kweli na ukweli mtupu, Mwenyezi Mungu nisaidie. Unaapa kwa jina. Ukiweka Biblia chini unamwangalia yule jamaa unasema wacha nianze ya kwangu. Ni kutumia jina la Mungu bure. Na the moment unafanya vile, unaweka mawe kwenye hekalu, unaweka uchafu kwenye hekalu, na kile kisima hakiwezi katoa maji mazuri, hakiwezi katoa matunda ya kudumu ambayo Mungu ametuita tuzae. Haiwezekani. So zile amri zote 10 ukizipitia, utaona jinsi kisima hiki nakijaza uchafu. Shika kitakatifu siku ya Mwenyezi Mungu, weka Sabato kuwa takatifu. Siku ya mtu unaitumiaje? Ama siku ya Jumapili ndio siku ya merry go round? Hiyo ndio siku ya chama, hiyo ndio siku ya familia kutana, kwa maana siku zingine tuko busy. Sasa kwa zile amri 10 unaweza chambua ukaona jinsi ukivunja yoyote ile unaweka dukuduku kwenye kile kisima. Usiibe, usiue, heshimu baba na mama upate heri na miaka mingi duniani. Hiyo ni amri mara nyingi ukizungumzia wazazi wanaangalia vijana, lakini ukweli ni kwamba hata mzee Kanuku hapa ana baba na ana mama, kweli si kweli? Na hata kama alipumzika, kama ameenda, alikuwa nao wakati walikuwa hai, aliwaheshimu. So si jambo la kuangalia vijana tu, hata sisi wazazi lazima tujiulize, tuliheshimu wazazi wetu wakati walikuwepo, ama kama bado wapo, unawaheshimu? Unaweza kuwa unaishi mjini, unaishi vizuri, wazazi wako wanateseka ushago, tayari pale umelaaniwa. Kile kisima umejaza takataka. Ukisoma Kumbukumbu Deuteronomy 28, 27, samahani, Deuteronomy 27 verse 16 inasema hivi, alaaniwe mtu yoyote asiyeheshimu baba yake na mama yake, alaaniwe. Hasa ina apply kwa wazee na kwa vijana na watoto. Vijana wa siku hizi wengi they don't care. And I want to tell you, vijana wengi na isiwe ni hawa wamebeba laana hii kwa ajili ya kutotii wazazi wao. The moment you dishonor your parent, automatically you are cursed. Automatically you are cursed. Utapata uko na madigrii, uko na makaratasi, maisha hayaendi. Unasema ulirogwa, unaanza kublame baba na mama, kumbe ulijiroga mwenyewe kwa kutokuheshimu baba na mama. Baba yako, mama yako ni Mungu wako wa pili. Biblia inasema your parents are your second God. They co-created you with God. Walikuleta duniani pamoja na Mungu. So kuwaheshimu ni muhimu. Na nilivyosema, hatuangalii vijana tu, hata mimi Steve na baba na mama. How am I treating my father, my mother? If I mistreat my father, I am cursed automatically. Hiyo ni direct curse. This is the only commandment, commandment number 4. Heshimu baba na mama upate heri na miaka mingi. Is the only commandment ambayo inabeba direct blessings. Heshimu ubarikiwe. Kutoheshimu laana. Hiyo ni Deuteronomy 27:16. So haya mambo yanajaza dukuduku ndani. Usiibe, usiue, usizini. Siku hizi ngono ni kawaida. Father amezungumzia. Kudanganya kwa ndoa siku hizi ni kawaida. So tujiulize, ni roho gani inatawala dunia leo? Je, ni roho wa kweli? Yesu anawaambia mitume, anawaambia ninayo mengi ya kuwafundisha, lakini hamwezi stahimili yote leo. Atakapokuja Roho wa kweli, when the Holy Spirit comes, the Spirit of truth, atawaongoza kwenye ukweli wote. Sasa naomba tujiulize kwa dakika chache, wewe The Holy Spirit is holy. He is a spirit of truth. Atatuongoza kwenye kweli yote. Angalia Kenya, rudi miaka kadhaa nyuma. Kwa nini hata uchaguzi ukija huwa tunauana? Kwa sababu sio roho wa kweli anayetuongoza. Jamani, vijana, naomba ni roho wa kuiba kura ndio roho wa kweli? No. Roho wa kuibia bosi wako ni roho wa kweli? No. Roho wa kuhonga askari kule njiani ni roho wa kweli? No. So utatambua kwamba roho anayeongoza mwanadamu siku hizi si roho wa kweli, sio Holy Spirit. Ingawaje tulibatizwa tukampokea, inawezekana tulimhuzunisha na akaondoka. Ukisoma maandiko utaona Samueli wa kwanza 15 mstari wa 20 na 23. Samueli wa kwanza 15 22 23. Wakati Sauli mfalme wa kwanza Israeli alipopata kiburi, akaanza kuacha kumtii Mungu, Samueli nabii alikuja akamwambia kutii ni bora kuliko dhabihu, na akamweleza kutotii, disobedience, ni sawa na dhambi ya uchawi. Hebu fungueni Biblia msome, mseme maneno yangu hapa. Samueli wa kwanza 15. First Samuel chapter 15 verse 22 and 23. Kijana mmoja aliyepata, unajua sasa ni chapter kwa simu. Kijana mmoja aliyepata, tusome kwa haraka kwa ajili ya umepata. Soma tu, soma tu kwa sauti. Aye, hapa microphone.
1 Samuel 15:22-23. And Samuel said, As the Lord has a great delight in burnt offering and sacrifice, as in obeying the voice of the Lord? Behold, to obey is better than sacrifice, and to hearken than the fat rams. For rebellion is as sin of divination, and stubbornness is as iniquity and idolatry. Because you have rejected the word of the Lord, he has also rejected you from being king.
The word of the Lord. Rebellion ama disobedience is equivalent to divination ama witchcraft, tafsiri nyingine. Kuasi Mwenyezi Mungu ni sawa na dhambi ya uchawi. Na pride hiyo ya pili ama disobedience ama arrogance is equivalent to idolatry, worshiping other gods. So the moment umeacha njia ya roho wa kweli, umeenda njia ya adui muongo ambaye ni father of all lies, wewe na mchawi hamna tofauti. Uliza mwenzako, I hope wewe si mchawi hapo ndani ya kanisa. God is good and all the time. So lazima tuangalie maisha yetu, tujiangalie mahali tupo. Hata leo hii mahali tupo Kenya ni kwa ajili ya roho anayetawala, si roho wa kweli. Ndio maana hata tupiga kura hatuaminiani, kwa sababu roho wa uongo ametawala. Siku hizi kuiba ni kawaida, ngono nje ya ndoa ni kawaida, kudanganya hata hakuna kublink. There's no blinking nowadays. Mtu anakudanganya amekuangalia straight in the eye, kwa sababu roho anayetawala sio roho wa kweli. Sasa leo tutaomba Mungu ili tuweze kuondolewa roho wa uongo, tupate kutawaliwa na roho wa kweli. Hapo ndio itakuwa tunachosema unamaanisha, sio kusema na simaanishi. Zile amri 10 za Mungu ndio itakuwa naweza kuzitii kwa amani. Roho Mtakatifu anakuja kusaidia tuweze kuzitii, kwa sababu bila Roho wa Mungu, neema ya Mungu, hatuwezi kuzifuata. Kwa nini tuko kanisani? Tuulizane hilo swali. Mimi naamini kabisa the sole reason why we are in church, number one, ni kwenda mbinguni. Nani hapa angetamani kwenda mbinguni? Vijana, mtaka kwenda mbinguni? Nataka eh? Hebu sema, Roho Mtakatifu nisaidie nisikose mbinguni. Amina. Mimi naamini jambo la kwanza ambalo limetuleta kanisani ni kwenda mbinguni, lakini hatuyalala. Yeye ni baba wa uongo. Alivyodanganya Adamu na Hawa ndivyo anavyodanganya hata leo. Ukisoma Mwanzo 3, Genesis chapter 3, Was sly. Nyoka ni mjanja. Kuna tofauti ya ujanja na hekima. Dunia ya leo imejaa ujanja, sio hekima. Ujanja unaweza beba uongo ndani mwake. Hekima ni umungu. Sasa tunaposikia mtu anasema huyo mzee ana hekima, hekima itategemea kama anaelekea upande wa Mungu ama upande wa nani. Kama anaenda the opposite side, haitakuwa ni hekima ya Mungu, itakuwa ni ujanja tu wa dunia. So Ibilisi alikuwa ni mjanja, akaja kwa mwanamke akamuuliza, eti Mungu alisema msile matunda fulani fulani. Huyo mwanamke akajibu akasema, tunaweza kula matunda yote, lakini kuna mti mmoja ambaye Mungu alisema tusikule wala tusiguse, tukila tafanya nini? Takufa. So huyu mama alijua akila lile tunda atakufa, alijua. Shetani akamwambia nini? Hautakufa. Ambia jirani yako, hautakufa.
Hautakufa.
God is good. The work of the devil is to confuse us, ili roho wa kweli asifanye kazi ndani mwetu. Mungu anasema utakufa, Ibilisi anasema hautakufa. Shida ya dunia iko hapo. Huwa unasikiliza sauti gani? And the devil is so sly. Anajua kwamba akwambia hautakufa, achia hapo, hautaingia box. Kwa hivyo anaendelezana, anatafuta, huwa anasema shetani kazi yake ni kuchukua matope, anatengeneza keki ya matope, anaenda Naivas, anachukua sugar icing, anachapa juu, anakuja mtu akuimbia happy birthday to you. Ndani ni nini? Matope. Haitabadilika. Hiyo ndio kazi ya Ibilisi. Kwa hivyo ili Eve aingie box, alimwambia hautakufa. In fact, Mungu alisema hivyo kwa sababu ukila hili tunda utakuwa kama nani? Kama Mungu. Utafunguka nini? Macho. Uliza jirani yako, ya kwako amefunguka. God is good. Kijana amefunguka macho. You know, the devil can make you see things upside down and believe they are upright. Mungu anasema ukila utakufa, shetani anasema ukila utafunguka nini? Macho. Utakuwa kama nani? Kama Mungu. All of us want to be like God, but not in the advice of the devil. Not in the advice of the spirit of lies. So really, as parents and as youth, kama nataka baraka za Mungu, lazima turudi kwa Roho wa ukweli. Baraka inatoka kwa Mungu. Dunia leo inateseka, familia zinateseka, vijana wanateseka, nchi inateseka.
Hadi hadi mwisho.
Tusiporudi kwa Roho wa kweli, tutaendelea kuteseka. Eve aliingia box sababu alitaka kuwa kama Mungu. Hata leo ni vile vile. Is the same. Shetani akakuja kwako. Mungu alisema ukiiba utafanya nini? Utakufa. Shetani akamwambia, mama, ukiiba utakuwa rich, utaishi poa. Ndio maana watu wanaiba, sababu neno la Mungu linasema kuiba ni dhambi, utakufa. Roho wa shetani ambaye ni uongo anakuambia utakuwa nini? Tajiri. Ndio maana watu wanaiba. Mungu anakuambia usiue, ukiua utakufa. Ibilisi anakuambia toa mimba tu ndio upate shape. Hebu sema shape. Shetani ni mrongo jamani, kazi yake ni kudanganya. Mungu akwambia hivi, shetani atafuta ujanja. Anakuambia mama, watoto saba utaleaje? Toa. So lazima tujiulize kama wazazi na vijana. Nataka kuzungumzia wote. Mara nyingi naangalia vijana sana, hata sisi wazazi tumetupa mbao, tumepoteza mwelekeo. Ndio maana vijana hawana role models, hawana watu wa kuiga, kwa sababu wazazi tumepotea njia, tumepotea njia. Tuko kanisani mguu moja mguu moja duniani, kwa ajili Roho wa kweli hajatawala maisha yetu. Sasa tukubali Roho wa kweli atawale. Akitutawala ataangalia mambo kwa mtazamo ya kimungu. Mungu anakuambia ukizini ama ufanye uasherati.
Unasikizaga sauti gani? Sio kama mnanipata jamani. Kuna roho mbili zinatawala dunia. Kuna roho wa Mungu, roho wa kweli, kuna roho ya Ibilisi, roho mdanganyifu na ni mjanja. Na kama hatuna roho wa Mungu ndani, atatuingiza kwenye moto na tutaishi tukiamini ya kwamba tunajibamba, tunajienjoy, mwishowe twende mahali tajiri mpumbavu alienda. Mwishowe, na tuko kanisani. So tuombe Mungu atusaidie ili jamani tusijimalize, na roho wa kweli yupo, Roho Mtakatifu yupo, Roho mleta uzima yupo, anayetuwezesha. Mimi naamini kabisa hata katika uriadha wako Mungu atakusaidia na ukaishi maisha safi, ukawa kielelezo. My second book ambaye nafanya revised edition sina kwa sasa inaitwa Whom Do You Please? Unamfurahisha nani? Na kwenye kile kitabu the most important thing nimejaribu kuonyesha watu ni kwamba kila kitendo unachofanya kinamfurahisha either Mungu au shetani. Hakuna hapo katikati. Kila kitendo. Na nimepeana mfano very very simple. Nauliza kwa mfano, mtoto mdogo akiiba sukari ya mama, anaiba sukari. Na shetani yuko hapa na Yesu yuko hapa. Katoto kanaiba sukari. Yesu na shetani nani anafurahi? Kanaanza kuwa kamwizi. Kanaanza kupata roho wa uongo. Shetani anapiga makofi. Na nyinyi tuko hapa kanisani saa hizi, alafu sema jamani, mimi wacha nijibambe. Ufungue simu yako uanze kujibu WhatsApp. Shetani na Yesu nani anafurahi? God is good. You know, I want to bring things down to our level whereby you can understand. Unaweza kaa kwa kona pale ukasema Father hanioni, lakini aliyejua anafanya nini? Anakuona. CCTV yake huwa haizimwi, iko wazi kila wakati. Ukienda bedroom yako mama, baba, kijana, uingie ndani, sema jamani, hakuna mtu aniona, ufungue zile site za pornography. Shetani na Yesu nani anafurahi? Halo, nani anafurahi? Lakini uko pekee. Kila kitendo, kila kitendo. Kanisani tunasalimiana. Sasa hivi wakati wa siasa, unamwangalia mwenzako anasema Mjaluo wewe, Mkikuyu wewe, Mluhya wewe, nani anafurahi? I want you to know everything you do, before you do it, hebu simama tu, simama tu, just retreat, alafu jiulize, nachotaka kufanya nitamfurahisha Mungu au shetani? If you are serious in your Christianity, kuna mambo mengi utawacha. Kuna mambo mengi utawacha. Inawezekana sasa hivi uko hapa, mawazo uliye nayo, mawazo yanaenda kumfurahisha shetani. Wewe funga macho yako. Uache kuniangalia, funga macho. Unawaza nini? Kuna mtu yuko hapa anapanga dhambi na uko kanisani na umeipangia kwa akili. Sasa nani anafurahi? Wewe wacha kuniangalia vijana, funga macho. Focus on yourself. Jiangalie ndani. What are you planning right now? Hiyo deal unayopanga inaenda kumfurahisha Mungu au shetani? Ni roho yupi anayekutawala? Je, ni roho wa Mungu ama ni roho wa adui? Na ungependa roho yupi ya kutawale? It's a question of asking yourself, which spirit do you want to lead you? Afungua macho tu. Naomba niulize swali. Ukipewa option, upewe option, dunia nzima ikusifu, the whole world ikusifu, Mungu angalie kando aseme tumemalizana, ama Mungu na malaika wakusifu, dunia ikuache, utachagua gani? Halo, watu leo mmenyamaza jamani, mpaka nasema vijana mtachagua gani? Dunia ama Mungu? Dunia ama Mungu? Mungu kweli. Na huo msukumo wa ndani wa kutaka Mungu upo, lakini the devil is not.
Kutenda dhambi ni kawaida, there is no way. Ukisoma Sira 15, Joshua bin Sira, Sirach 15 verse 14 to 17 inasema hivi: Mungu alipoumba wanadamu aliwapa uwezo wa kuamua mambo yao wenyewe. Ndani ya kila mmoja wetu Mungu ametia uwezo wa kuamua, the power to decide, the power to choose and the freedom to choose iko ndani ya kila mmoja wetu hapa, vijana na wazee. Kila mtu ambaye amepita miaka 7, 8 ana uwezo wa kujiamulia mwenyewe. Uwezo huu hautegemei mume wako, uwezo huu hautegemei mke wako, uwezo huu hautegemei baba yako, mama yako. Uwezo wa kuamua unao wewe mwenyewe. Uwezo huu hautegemei peer pressure, wengine wanafanya nini. Ambia jirani yako, you are not everybody. Wewe sio kila mtu. Ati kila mtu anafanya, kwa hivyo wewe ni kila mtu. You are not everybody. Just because everybody is doing it, haimaanishi lazima ufanye. You can choose to be different. Unaweza kuwa kijana na una utofauti. Wacha utukanwe, wacha kuitwa unajifanya mtakatifu, lakini Mungu ashangilii. God is good. Mungu anasema alipotuumba alitupa uwezo wa kila mmoja wetu ana uwezo, na anasema kwenye hiyo Sira 15, ukitaka unaweza kuzitii amri. Ukitaka, if you want, if you want, kila mmoja wetu hapa, if you truly want as a youth, ukiamua wewe, neema ya Mungu inatosha. If you want, you can obey the commandments. Ukitaka. Yaani Mungu anakupa uwezo, ni Mungu mwenye nguvu, lakini hakulazimishi. Anakuambia chagua. Kuna sauti yake. Hii ukifanya unajimaliza. Shetani asema anakudanganya. Mungu hadanganyi. Shetani akudanganya kwa kukwambia Mungu anadanganya. Mstari wa 16 anasema mbele yako Mungu amekuwekea moto na maji. Anasema nyosha mkono wako ujichukulie utakacho. Ukipeleka mkono kwa moto utafanya nini? Kuna wengi tumeungua kwa ajili ya wrong choices. But we chose ourselves. Anasema mbele yako kuna uhai na mauti, heaven and earth, eternal life and hell. Na anamalizia kusema whatever you choose, he will give it to you. Imagine kwenda heaven is a choice. Kwenda hell is a choice. Naomba niulize, ni swali ambalo napenda kuuliza. Kama nimewahi kuwauliza, wewe kulingana na mtazamo wako, ni wapi rahisi kwenda, hell ama heaven? Hebu naomba uamue moja, sio mbili, moja. Ni wapi rahisi? Is it easier to make it to heaven or is it easier to go to hell? Wangapi wanasema ni rahisi kwenda hell? Ehe, 1, 2, 3. Inua tu, usiogope, hata Yesu alikuwa mara tatu. Karibu 20. Aha. Wangapi wanasema ni rahisi kwenda heaven? 1, 2, 3, 4. Na wengine mko wapi? Hawa, yaani wako, unajua mguu mmoja huku, unajua chura, eh? Si unajua chura, eh? Huwa nauliza chura huwa amekaa ama huwa amesimama? Sasa huwa natoa mfano fulani wa kukuonyesha ni gani rahisi. Naomba nitoe mfano na hapo anza kusummarize hili somo, eh. Nataka nikupatie mfano wa wanandoa, two couples. Vijana wengine hivi karibuni mtaingia kwenye ndoa. Naomba usikilize mfano vizuri. Mtaingia kwenye ndoa wengine. Wengine mtakuwa mapadri, wengine masista na waombea. Sasa hawa wanandoa wawili, tuseme wanandoa group ya kwanza, hii couple moja wako faithful to each other and to God. Ni waaminifu kwa wao wenyewe kwenye ndoa na kwa Mungu. Hii ya pili wanadanganyana kwenye ndoa. Sasa naomba upige picha wakuwa wamelala, hawa ambao ni waaminifu. Mtu akisikia usiku kwenda kujisaidia ni kuamka, kuvaa maslip.
Kwambia danganya. Sasa turudi kwa hao ambao wanadanganya. Yaani umelala, mwenzako wa ndoa hata sala yake anaomba anasema, Mungu sialale nichomoke. Yaani hata akili tayari inafanya kazi ya ziada. Kwa sababu unapanga kudanganya, hauna amani. Kama ni mzee anadanganya anasema si hata aanze kukoroma koroma huyu alale. Ndio nitoke. Alafu bahati nzuri alale. Mzee wa watu CMA mzima anaamka, anaona nikivaa viatu zitapiga kelele. Kwa hivyo anabeba viatu kwa mkono, anaanza kutiptoe kwa nyumba yake ndio achomoke. Huyo mzee ana akili nzuri. Uliza kijana mwenzako, ile siku utafanya hivyo utakuwa na akili nzuri. God is good. Can you imagine unatiptoe kwako kwa ajili ya kusikia sauti ya shetani, kwa ajili ya kutaka kuishi maisha aminifu, kwa ajili ya kukubali roho wa kweli awe na ukweli haupo, uongo unatesa. Mzee anatiptoe tena kwa nyumba yake. Ehe, tiptoe viatu kwa mkono, afike kwa mlango afungue kama mwizi, achomoke, afunge pole pole, achomoke nje. Mungu amembariki na gari, aanze kusema jamani, hii gari nikiwasha wife anaweza sikia. Kwa hivyo anasema nini? Wacha kwanza ni push mpaka kwa gate. Mzee mzima CMA na tai anasukuma gari ambayo iko na start. Huyo mzee yuko normal. Imagine gari inafika kwa gate ina brrr. Ana drive gari kilomita 50 akatende dhambi ndio aingie motoni. 50 kilometers. Shetani hutesa. Roho wa uongo hutesa. Na wale ambao wako faithful wamelala tu. Hamna issue. Ameenda kusaidia, amerudi amelala. Mipango yao wanapanga pamoja, kuna uaminifu. Yule ameenda 50 kilomita amepaki gari kwa manyasi ili namba plate isionekane. Anachomoka anaenda kuingia loji, anaingia kama mwizi na ni mzee wa CMA, chairman wa kanisa. Dhambi hutesa. Alafu anaingia kwa loji, alafu anafunga mlango, anazima taa, anasema hatukuonekana. Ambia jirani yako hata Mungu hakuwaona. Naomba niulize, hiyo ni hekima ama ni upumbavu? Uliza mwenzako, unatawaliwa na roho yupi? CCTV ya mbinguni inaonanga yote, hata yale yanayofanya kwenye giza. Vijana, nataka niwaambie, you can decide to be a youth with a difference. Wacha wengine wakuite fala, lakini uende mbinguni, kuliko uitwe mjuaji uende ukachomeke forever and ever. It doesn't make sense. Just because everybody is doing it. Let's pray today to allow the spirit of truth, Roho wa kweli akuje atutawale, atusaidie kwenye ujana wetu, ausaidie kwenye uzee wetu, ili tusipoteze zawadi kubwa kabisa ambayo ni uzima milele. Yesu alichinjwa sadaka. Last time I was here, si kama ni vijana nilishare nao ama ni wazazi, niliwaambia nikiwa kijana, at your age, I almost lost my life. Mnajua testimony yangu, niliteseka miaka 17 ambayo kwenye Sunday Sorrow. Nikaugua, nikaparalyze surgery mbili, nikapoteza akili, singetembea, singesimama. Hapo ndio Yesu aliniokota. But before paralyzing, nilikuwa nimeonja upendo wa Mungu. And 28 September 2001, 28 September 2001, siku ambayo sitasahau, when I was doing my first degree, after nimemaliza nafanya kazi, before I went for my masters, nilionja pendo la Mungu na nikafanya uamuzi. Nilikuwa katiwa na girlfriend yangu Maria ambaye ni mke wangu sasa. By then sikuwa nimejua Yesu vizuri. I was fooling around. Na nilikuwa napenda skirt sana. Ilikuwa poa. Mungu badilisha. Kama mimi nibadilike. 28 September at Consolata Shrine Nairobi, God is Chapel ambaye nieleze sote Sisoro. Nikatoka nje, I thought I was dreaming, naangalia juu, Maria akanifuata akasema, "Why are you shaking? Kweli nini imefanyika?" I gave her the testimony. Akaanza kushukuru Mungu. I made a decision. Among the three things ambayo niliambia Mungu, one of them I told God, from today until I die, I will never, sitawahi tena gusa mwanamke asiye mke wangu mpaka niende mbinguni. From 28 September 2001 until today, sijawahi fungia msichana macho. Only Maria wangu, sijawahi, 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 sijawahi. I have never. Yaani demu yote akija aseme Steve alinifungia macho, ujue huyo ni shetani, kwa maana sijawahi. I decided. Mungu anasema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa. I prayed for the grace ya kuacha mambo. Nilikuwa wakati huo nasema hivyo, I was a womanizer. But I want to tell you from that day, sijawahi kugusa mwanamke mwingine. Na tulikaa mwaka mzima bila kabla hajafunga ndoa. Hiyo mwaka mzima ilikuwa ni mateso, mateso, ilikuwa ni ngumu, haikuwa maana nilikuwa nimezoea haya mambo. But I want to tell you, nilikuwa nateseka usiku, nakumbuka neno la Mungu. Neno la Mungu nasema jina la Yesu likitajwa kila goti linapigwa mbinguni, duniani na hata kuzimu. Huyu jamaa akisumbua, nilikuwa namwambia tulia kwa jina la Yesu, anatulia. Hebu mwambie kwako tulia kwa jina la Yesu. Hebu mwambie tena tulia kwa jina la Yesu. God is good. Naomba niulize, naomba ni vijana na wazazi walioko hapa, ni nani anatamani tuombe neema ya Mungu aanze kuishi maisha safi, hasa kwenye mwili wake, hekalu la Roho Mtakatifu, ili asichafue hekalu tena. Kumbuka hiyo dhambi kwanza hiyo. Hakuna dhambi nyingine ambayo Mungu anachukia kuliko dhambi ya ngono. Anasema dhambi zingine zote zinatendeka nje ya hekalu, lakini dhambi ya ngono, uzinzi, unafanyika ndani ya hekalu la Mungu, the temple of God. Nani angependa kuanzia leo uwe mtakatifu ile eneo? Inua mkono, inua mkono. Wale wanataka, wale hataki kaeni. Mwenye anataka inue mkono. Mwenye anataka inue mkono. Mtakatifu hiyo eneo. Tunavunja pepo la lust kwa jina la Yesu. Unaondoka kabisa kuanzia leo. Kama unataka inua mkono. Mungu akwe, hata vijana inua mkono. Yaani mahali uko ukiwa ni mtakatifu na mwenzako atakaye kuwa mahali uko, tunamfunga kwa damu ya Yesu. Hakuna kucheza cheza huko tena mpaka mfunge ndoa kanisani. Inua mkono. Hata nimefunga macho simwangalie. Mungu mtakatifu, hata sasa kuangalia. Bwana, naomba neema yako. Yesu wa Ekaristia uko hapa. Walioinua mkono wana nia, wanatamani kuwa watakatifu hata kwenye ndoa, na hata kama wanandoa wao hawako hapa, naomba utakatifu huu wafikie mahali walipo. Kama kuna spirit ya lust ndani yao, naivunja na kuing'oa kwa jina lako Yesu. Vijana wetu watakatifuze roho ya lust, kwa sababu kila mtu anafanya duniani, tunaikemea, iondoe kabisa ndani mwao. Ulinipa neema hii, mfalme wa ajabu, kuanzia 28 September 2001 sijawahi enda kinyume kwa ajili ya hiyo dhambi, na nakushukuru mfalme wa ajabu. Naomba neema hiyo, mfalme wa ajabu, uachilie kwa familia iko hapa na wapendwa wetu walioko nyumbani, watoto wetu na wajukuu wetu, tuwe waaminifu kwa ajili miili yetu ni hekalu lako. Tutoe madukuduku yote, takataka yote, ili Roho wa kweli uje ukae ndani yetu, utuwezeshe kuishi maisha mazuri matakatifu. Dunia inaangamia kwa ajili ya kukosa uaminifu, kwa sababu Roho wa kweli hayumo ndani. Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, njoo utakatifuze, njoo tupiganie, njoo tuangazie, njoo tuwezeshe, njoo tuponye, njoo tufungue, njoo tubariki hapa duniani mpaka tufike kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Pigia Roho Mtakatifu makofi mazuri, makofi mazuri.
Napenda nikushukuru sana kwa kuendelea kutazama mtandao huu wa YouTube wa Steve wa Yesu, na ili uendelee kupokea mafundisho haya itakuwa vyema ukijisajili kwa kubonyeza kidude kile cha subscribe, na baada ya hiyo hakikisha kwamba bonyeza ile kengele ya notification, ili kila wakati ujumbe mpya unarushwa kwenye mtandao huu unapokea ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tunaendelea na vipindi 12 vya Redigging the Wells of Anointing, kuchimba upya visima vya upako.
ambaye ni somo la toleo kila Jumamosi kwa wiki 12. Na ukikosa Jumamosi moja, kumbuka lile somo litakuwa kwenye mtandao huu, unaweza ukalipata wakati wowote. Nakumbusha pia kwamba vitabu vyangu sasa vinapatikana kwenye mtandao wa Amazon, www.amazon.com/author/Steve wa Yesu. Viko pale kwenye mtandao. Kitabu changu cha kwanza Solace in Sorrow, mateso ya miaka 17, upasuaji mara mbili, kupoteza akili, singeweza kutembea wala kaa chini wala kusimama zaidi ya dakika 2. Mateso makubwa niliyopitia, jinsi Yesu alikuja akaniponya, akaniinua na akaniita leo nikaacha kuwa economist, general manager, sasa nikawa mwandishi wa vitabu, mhubiri wa kimataifa, motivational speaker na mambo mengine mengi ambayo anafanya kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Kitabu changu No Reason for Division ambayo kitakuonyesha migawanyiko, hiyo ni kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye jamii, hata kwenye nchi na kwenye kanisa. Hailetwi na Mungu. Sio Mungu anataka tugawanyike, bali ni madhaifu yetu kama wanadamu na ibilisi kutuingilia. Kitabu kile kina ujumbe mzito sana na mzuri sana wa kusaidia katika safari yetu ya maeneo haya yote niliyotaja, pamoja hata kwenye wokovu wetu. Maturing in the Holy Spirit, kitabu ambacho kinaonyesha kwamba inafaa tukomae katika maisha yetu ya kiroho. Hakuna mzazi atafurahia mtoto wake akibaki class 1, mwaka ujao anarudia class 1, mwaka mwingine class 1, mwaka mzazi utashangaa. Ndio vile Mungu anavyoshangaa kama tunabaki kwenye class 1 ya kiroho. Kitabu hiki kitakusaidia na hatua 9 za kukomaa katika roho, kuweza kuwa na kumjua Mungu vyema. Vipo kwenye mtandao wa Amazon, au utapata ebooks ziko pale, paperback na hata hardcover. Mungu akubariki sana, akulinde, akupiganie, akufanikishe mpaka tufike kwake mbinguni. Tukutane kwa somo lijalo. Bye bye.